Tukio limefanyika Mei Mosi mwaka 2023 kwa awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza ilifanyika mbele ya waamini, huku awamu ya pili ilifanyika na kushuhudiwa na askari polisi ambao hata hivyo wanadaiwa kushindwa kuonyesha dalili ya kumdhibiti. Wakizungumzia tukio hilo, waamini wa kigango hicho walisema awamu ya pili alianza kuvunja wakati gari la polisi lilipofika eneo la tukio.
Kwanza mimi nilipata taarifa tu kama kanisani kumebomolewa, nikachukua hatua kuja mpaka hapa kanisani. Nikaja nikaangalia kulivyobomolewa, nikaangalia huko nyuma, nikazunguka, kweli vimevunjwa vioo na ukuta umebomolewa hivi.
Naye katekista kanisa hilo Yohana Mabula alisema kijana huyo alidhamiria kufanya kitendo hicho, kwani baada ya kufanya awamu ya kwanza aliondoka na muda sio mrefu alirudi tena na kuendelea kufanya hujuma hiyo.
Muda mfupi shehe akafika hapa, alipofika hapa akaondoka, akamfuatilia yule mtu mwenyewe. Mie nikabakia hapa na wakina mama wachache. Baadaye akanipigia simu yeye mwenyewe sheha kwa jitayarisha yuaja huko. Basi walikuwepo na watoto hapa, nikawaambia ondokeni, wakaondoka. Mie nikawepo hapa, akatokea hapa mbio anakuja na panga lake akimtaja Mwalimu Mage, naja hukumaliza sasa hivi. Nalimaliza kanisa alafu nije nikumalize na wewe.
Kanisa hilo na kuagiza jeshi la polisi kuhakikisha wanamfikisha mahakamani mtuhumiwa wa tukio hilo. Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa huo, kamishna msaidizi Juma Said Hamis amesema upelelezi wa tukio hilo unaendelea na mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazomkabili pindi upelelezi utakapokamilika.
Kama ni chombo cha sheria tutapeleleza, kwa vile tunaye jalala itakwenda kwa mkurugenzi wa mashtaka na ushahidi upo, na hiyo itakuwa ni kipindi kifupi sana, tutampeleka mahakamani akajibu shtaka lake.
Bado thamani ya vitu vilivyoharibiwa haijafahamika.